Wa viongozi wafanyabiashara juu ya mazingira ya uwekezaji Tanzania kwa mwaka 2015 unaonyesha rushwa, viwango vya kodi na usimamizi wa kodi kama mambo yanayosababisha ugumu wa kufanya biashara kwenye mikoa mingi hapa nchini. Tupate taarifa zaidi.
Kwa mujibu wa utafiti wa sita uliofanywa Julai mpaka Agosti mwaka jana na taasisi ya sekta binafsi Tanzania na kuhusisha wamiliki na maafisa watendaji 597 kutoka mashirika, taasisi na kampuni ndogo za kati na kubwa, umeonyesha matatizo ya umeme, maji na barabara yamekithiri mkoani Mbeya, mkoani Arusha kukithiri vitendo vya rushwa, huku viwango na usimamizi wa kodi ukiwa ni kikwazo mkoani Dar es Salaam. Ripoti hiyo iliyofadhiliwa na mpango wa mazungumzo ya uwezeshaji mazingira ya kibiashara Tanzania ujulikanao kwa kifupi kama Best Dialogue imeonyesha katika serikali iliyopita rushwa ilikithiri kwenye sekta nyingi, huku ikiainisha baadhi yake kuwa ni sekta ya fedha, biashara, ujenzi na ile ya viwanda na utalii. Wakizungumza na waandishi wa habari mjini Bagamoyo mkoani Pwani mara baada ya kuzinduliwa kwa ripoti hiyo yenye kurasa 25, baadhi ya wadau wa sekta binafsi wamependekeza serikali kubadilisha mfumo wa kodi ambao wamedai utasaidia kudhibiti rushwa pamoja na kutanua wigo wa upatikanaji wa mitaji.
Rushwa ni ishu ambayo tunaijua na serikali yenyewe inaishughulikia sana. Tumekuwa tumefanya mengi huko nyuma, lakini mabadiliko makubwa kabisa ya kuhusiana kwa mapambano ya rushwa yataonekana wakati huu wa Mheshimiwa Joseph Pombe Magufuli. Na tumeona kabisa kwamba alichokiahidi wakati wa kampeni ya yeye kutaka kuwania kuwa rais anayatekeleza baada ya yeye kupata nafasi hiyo ya kuongoza nchi hii.
Kwa sababu ripoti hii imeibua zile changamoto ambazo wafanyabiashara wa Tanzania wanakabiliana nazo, na kwa hiyo kukwamisha upanuaji wa biashara zao ambazo zilizopo, lakini pia hata kuvutia wawekezaji wapya, kwa sababu unajua wawekezaji wanafuata hasa kusikia kutoka kwa wenzao waliopo tayari kwenye biashara. Je, mazingira ya Tanzania yakoje?
Mapendekezo yetu ni kwamba unapouliza changamoto unapoziona unaiashiria serikali maeneo gani ya kwenda. Kwa cha kwanza kuboresha mifumo ya kodi, kuboresha kuelewa wa kodi pia na wenyewe ili wafanyabiashara pamoja na wawekezaji waweze kulipa kodi kwa urahisi zaidi, lakini pia kupunguza mianya ya rushwa ambayo sasa hivi serikali ya awamu ya tano inafanya kazi nzuri sana kwenye upande huo.
Licha ya kwamba ripoti hiyo imeonyesha mawazo ya viongozi wa wafanyabiashara kwa serikali ya awamu iliyopita, baadhi ya wadau wa vyama na taasisi za wafanyabiashara wameonyesha imani kubwa kwa serikali ya awamu ya tano, hasa kutokana na utashi wa kisiasa alionao Rais John Magufuli ya kudhibiti rushwa na kurejesha nidhamu ya kazi kwa watendaji wa taasisi za umma.